Mimi I like putting smiles on people. Mimi I have been bullied all my life. I started getting bullied when I was in my father's compound, when I was still a baby. For my looks, for yani ushaiona, yani there is a way stepmothers bully you, they lower your self-esteem from 100 to 0. So I used to be ule mtoto quiet kid mwenye ananga marafiki, amekaa tu kwa kona. So mi huwa na avoid sana kufanya msee afeel. I would never want anyone to think of me and the first thing they think of is I made them feel so worthless at some point in their life. I'm not that type of a person. I try not to be everything that I hate in another person. Kitu yote yenye mtu ashainifanyia ikanikwaza roho yangu ama ikaniumiza, I try my best nisiwahi ifanyia mtu. My pain has turned me into an amazing human being. Unajua, most times when people go through pain, they become the things that they hate ama the people that they hate. But me, my pain has turned me into an empathy. Ni empathetic. Si mnajua kizungu tunatumianga yenu. Anyway. Sasa mimi juu niko na duka, ule mtoi wa ule mkoro, si anakuja kujanga hapo kwa duka tunacheka cheka nini, but sijai take serious. Alafu unajua pia pombe inakuanga na kacourage fulani. Kuna vitu zenye ukiwa sober, ukitext na kuongea, ukiflirt na mtu na ukiwa mlevi ni unakuanga na two different personalities. So ule mtoto akikam pale dukani, na nikisema mtoto ni mtu mzima, nasema tu mtoto mzuri. Unajua nyinyi mnapenda kujump into conclusions, mseme niko na sijui nini nini. I don't mess with kids. I don't play with kids. I'm a protector of children. Mimi mtoi wa hata kama ni mtoi wako ukianza kumpiga kama tumekaa hapa hivi utaona tu nimeamka nikaenda, 'cause inaniumanga, especially mi mtu mwenye ni maze kama hujaipigwa na stepmother, ati naonanga watu huku wakisema sijui, oh, mkoro wangu alikuwa ananipiga. Mkoro wako hawezi kupiga design stepmother yako anaweza kupiga. And the worst thing that can happen to any child ni kama step parent amekuja kwa maisha ya mtu. Mazee mi na feel, mimi nikaulizwa naweza sema kama umenipata na watoto, you don't have the authority to beat my kids. Juu unapiga huo mtoto bila kusikia uchungu yote juu ni stranger kwako, hakana damu yako. Mazee mi mazee walikuanga budangu na madhangu sijaiona na step madhangu sijaiona wakihave a physical fight between the two of them. Lakini I think every time mtu alikuanga na feel ako na hiyo energy ya kutaka kupigana, walikuanga wanakuja wanatoa na mimi. Juu hadi budangu jo kuna time alikuwa ananipiga mpaka unashindwa huu ni babangu kweli. Bahati mbaya bahati mzuri nafanana na yeye. Yani like I look like that side of their family except I'm more cute